Tukiangazia masuala ya siasa, naibu wa rais William Ruto amesema kwamba hatakoma kuunga mkono shughuli za kufadhili shughuli za mashirika ya kidini na zile za kuwahamasisha vijana. Akiwahutubia viongozi wa kanisa kutoka kaunti ya Nyamira waliokuwa wamemtembelea huku kwake katika eneo la Sugoi, kaunti ya Uasin Gishu, Ruto alisema kwamba hajutii imani yake. Wakati huo huo, aliwakashifu vikali wakosoaji wake huku akiwapa changamoto ya kujihusisha na shughuli za kuboresha jamii.
Nikiita watu nyumbani wanalalamika, nikienda kanisani wanalalamika, nikienda kutoa matoleo kanisani wanalalamika, nikipatia mtu pikipiki ama bodaboda wanalalamika. Sasa my friends, kwani nyinyi hamuna kazi ingine ya kufanya? Kazi yenu asubuhi, jioni, wiki hii, wiki ile ingine, kazi yenu tu ni kufikiria ile mimi nafanya. Kwani nyinyi katika vichwa yenu hamuna kitu ya kupanga nyinyi, hata nyinyi mfanye? Mbona hii please my friends, eh? My friends, Kenya iko matatizo mengi. Vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Watu zaidi ya milioni 17 wako chini ya umaskini. Fikirieni hawa watu, tusaidiane. Nikipatia moja pikipiki, wewe patia mwingine gari. Nikipatia mwingine mkokoteni, wewe kwenda nunulia mwingine kitu fulani. Wacha kulalamika. Sasa kulalamika throughout, perennial complainers. Munalalamika mkishindwa, munalalamika mkiwa serikali, munalalamika mkiwa everywhere. Nyinyi ni mashujaa kweli wa malalamiko. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kuinua watu wengine. Mimi nimeinuliwa na Mungu ili niweze kusaidia na kufanya kazi na kanisa, na mimi sirudi nyuma.